Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la 15, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 11 aya ya 10 hadi sura ya 12 aya ya 14. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 8. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato, wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke wakala. Na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato. Akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya uonyesho ambayo si halali kwake kuila wala kwa wale wenziwe, ila kwa makuhani peke yao? Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia? Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingali walaumu wasio na hatia, kwa maana Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu, karibuni tutafakari kwa pamoja Injili hii tuliotoka kuisikiliza hivi punde. Ndugu zangu, tukirudi katika maana ya neno Sabato, Sabato ni neno lililotokana na neno Sabbath. Siku ya Sabato ni siku ambayo sio ya kufanya kazi, ni siku ya mapumziko. Mfano, katika wakati ule siku ya Sabato watu hawakuruhusiwa kufanya kazi kama vile kulima, na waliokuwa wakienda kinyume walikuwa wanaenda kinyume na sheria hiyo ya Sabato. Hili linajidhihirisha katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 2 katika uumbaji. Wapendwa taifa la Mungu, katika Injili ya leo tunaona ni jinsi gani Mungu ametupa zawadi ya sheria ya kutambua jambo gani nifanye katika usahihi, na sheria hii tunaweza kuita ni natural law kwa Kiingereza, au tunaweza kusema ni sheria ambayo imo katika mioyo yetu. Katika maisha yetu mara nyingi tumekuwa na sheria mbalimbali, lakini hasa zilizotungwa na wenzetu, ambazo nyingi zinapinga sheria hii au hali hii ya dhamiri ambayo ni sheria ambayo Mungu ametuwekea katika mioyo yetu. Wapendwa taifa la Mungu, katika Injili hii tunaona Sabato ni zawadi ya Mungu na si mzigo wa mwanadamu. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, Sabato ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Ukirejelea katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 2 hadi ya 3. Kusudi la Sabato ni kwamba itukumbushe kuwa Mungu ndiye mtoaji wa uhai. Kumbe ndugu zangu, katika siku hii ya Sabato inatualika na inatukumbusha kuwa maisha haya tulio nayo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Katika siku zote za wiki au za juma ambazo tumefanya kazi kwa ajili ya mahitaji yetu ya kimwili, mahitaji yetu ya kimaisha, kumbe Mungu anatualika kutenga siku hii ya Sabato kama siku ya mapumziko, siku ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu, siku ya kumuomba na kumshukuru kwa zawadi ya maisha, kwani maisha haya tulionayo Mungu ndiye mtoaji. Lakini katika injili hii tuliyosikia, japokuwa siku hii ya Sabato ni zawadi kutoka kwa Mungu, Mafarisayo waligeuza siku hii ya Sabato kuwa kama mlango wa kuhukumu. Tumesikia makuhani au Mafarisayo wanamlalamikia au wanahukumu wanafunzi wa Yesu. Kwa nini wanafanya hivi? Huoni kwamba wanaenda kinyume na siku ya Sabato? Lakini kumbe Yesu anaelewa, anakuwa na hisia juu ya wanafunzi wake kwamba walikuwa wanahisi njaa, lakini Mafarisayo hawakujua hilo. Kumbe basi siku ya Sabato itukumbushe kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini hasa kuwakumbuka wenzetu ambao huenda wanaenda kinyume na siku hiyo. Tusiwe kikwazo au tusiwe chanzo cha kuwalaumu, kuwahukumu, bali katika siku hii ya Sabato tuweze kuwaombea. Wapendwa taifa la Mungu, Sabato mpya ni kumtii Yesu kwa upendo. Ukirejelea katika Injili ya Mathayo sura ya 12 aya ya 8, Sabato si masharti na sheria, bali ni uhusiano. Yesu alifahamu mahitaji ya wanafunzi kuwa wana njaa. Ndio maana anaenda kinyume na Mafarisayo hao ambao walionyesha kuwalaumu wanafunzi wa Yesu. Lakini Yesu anaenda kinyume kwa sababu alikuwa anaelewa kwamba walikuwa wanahisi njaa. Kumbe basi katika maisha yetu pia, katika sehemu hii ya maandiko matakatifu itukumbushe katika Sabato kwamba kuna wenzetu ambao wanapitia changamoto mbalimbali, wanapitia shida, wanapitia matatizo. Tuwe na hisia, tuwe na uhusiano wa kuhisi matatizo ya watu wengine, kama vile Mtakatifu Gaspari anavyotualika kwamba tujue na tujifunze shida za watu mbalimbali, tuende tukaone matatizo ya watu mbalimbali. Katika sehemu hii ya Injili ni mwendelezo pia wa Injili tuliyosikia katika Dominika iliyopita, ambapo Yesu alitoa mfano wa yule Msamaria, na tunaona pia vile vile Mafarisayo walivyompita yule Msamaria kadiri ya mfano. Ndipo leo pia tunakumbushwa sheria hii ambayo imewekwa na wanadamu, sio kwamba tunapaswa kuifuata katika kila sehemu, katika wakati wote. Kumbe kuna sehemu ambayo tunapaswa kuwa na huruma, tunapaswa kuwa na sheria ya kimungu ambayo ametuwekea katika mioyo yetu. Tuliona katika Injili ya Dominika hiyo watu mbalimbali walimpita yule Msamaria, wengine wakizani kwamba kutokana na majeraha aliyokuwa nayo wangejitia unajisi, lakini tunaweza kusema wengine walimpita kwa sababu hawamfahamu, kutokana na sheria kwamba unamsaidia yule mtu ambaye unamfahamu. Lakini leo hii Mwenyezi Mungu anatualika kwenda kinyume na sheria hizo, bali tufuate dhamiri ambayo iko ndani yetu, tufuate dhamiri ambayo imo katika mioyo yetu, ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia, ambayo inatufanya tuweze kutambua hisia za watu wengine, kutambua shida, matatizo ya watu wengine. Wapendwa taifa la Mungu, Mungu ndiye sabato yetu. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania 4 aya 9 hadi ya 10, anatupatia pumziko kamili la roho, si kwa siku moja bali kwa maisha yote. Kumbe basi ndugu zangu, katika injili hii tuliyoisikia itukumbushe kwamba Mungu ndiye sabato yetu. Sabato yetu itakuwa nzuri pale ambapo Yesu atakuwa katika mioyo yetu. Yesu atakuwa katika maisha yetu. Ndugu zangu, katika sabato tukumbuke Mungu alipounda sabato alikuwa na furaha. Ikiwa sabato yetu inachosha, tuko kwenye njia ya Mafarisayo. Tumeona ni jinsi gani sabato hii ya Mafarisayo ambayo ilikuwa na sheria nyingi ambazo nyingine zilikuwa ni ngumu, zinaumiza. Kumbe leo hii tunaalikwa sabato yetu inapaswa kuwa sabato ya furaha, sabato isiyochosha. Ndugu zangu, tujiulize maswali kadhaa katika sehemu hii ya Injili tuliyoisikia. Je, tunaitunza sabato kama mzigo au tunaitunza sabato kama zawadi? Je, tunaitumia dini kuwatesa wengine au kuwahukumu? Je, tunamkubali Yesu kama Bwana wa maisha yetu yote hata siku za mapumziko? Kumbe basi ndugu zangu, katika sehemu hii ya maandiko matakatifu Itufundishe pia kutokuwa watu wa hukumu kama tulivyoona kwa Mafarisayo hawa, bali tuwe watu wa kutambua hisia za watu wengine, kutokuwa watu wa kulaumu wenzetu pale ambapo wanakosea, bali tuwe watu wa upendo kwa wenzetu. Basi ndugu zangu, tumwombe Mungu atujalie tuwe na sabato ya kweli, ili tuweze kutambua shida na matatizo ya wengine, ili tuweze kuwapatia msaada wa sala zetu kwa kuwaombea, ili Mungu aweze kuwasaidia katika shida, katika matatizo wanayokumbana nayo. Na pia atujalie tusiwe watu wa kuwahukumu wenzetu, bali tuwe watu wa upendo. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Marki Dismas wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!